Ni rasmi sasa, jezi za wananchi zimetoka jamani, jezi za Yanga zimetoka. Nikukaribishe wewe ambaye uko pamoja na mimi kwenye channel hii hapa yako pendwa kabisa, nami nikushukuru kwa kusubscribe, kulike na kucomment. Na kama wewe ni mgeni, basi naomba usubscribe, ulike na ucomment na uniambie hapa jezi yako ipi ambayo wewe umeipenda sana sana sana. Ziko jezi tatu ambazo Yanga wamezizindua leo rasmi kabisa za msimu mpya, na namba moja ndio hii hapa ambayo unaitazama Dicksonjob akiwa ameivaa. Wao hawajatafuta mamodels kumodo jezi zao, bali wameona mamodels ni hawa hawa ambao ni wachezaji wa timu yetu ya hiyo ya Yanga. Sasa kama wewe ni mwananchi na mwana Yanga, nikukaribishe na uzitazame rasmi kabisa jezi zenu ambazo mwaka huu mmeandaliwa kuzitumia. Sasa naomba kwa heshima na taadhima kabisa ucomment, ulike na usubscribe na uniambie jezi yako ipi ambayo imekuvutia kwenye hizi jezi tatu. Na hii ndio jezi ya nyumbani, jezi ya kijani ambapo imechorwa ramani za Tanzania amazing kabisa hapo kwenye mabega. Sasa ukiachana na jezi hiyo, pia tuna jezi nyingine ambayo hiyo ndio jezi ya pili, kama vile wanaita ni away kit. Yani hiyo ni jezi ya ugenini. Ukiwa ugenini basi ndio wachezaji wanavaa hizi jezi. Na jezi hizi bwana ndio hizi hapa za njano, zimechanganyika na blue, lakini pia zimewekwa kono la nyani, yani tano humo mabegani humo. Kumekuwa na gumzo sana kwenye jezi za wengine, lakini jezi za Yanga mpaka sasa hivi sijasikia mtu ambaye anaweka sema kwamba hajazipenda, hajazielewa. Hapana. Jezi zimetoka ni vizuri sana, na Chama unamuona hapo akiwa tayari kwenye uzi wa Yanga, kwa sababu Chama sasa ni mchezaji wa Yanga rasmi kabisa. Sasa nikwambie tu, endelea kuangalia mpaka mwisho wa video hii, ndivyo utaweza kuona jezi zote tatu. Sasa hii ndio jezi ya pili ambayo nimekuambia, hii ni ya away, jezi ya away ambapo sasa kama nilivyokuambia imechorwa tano, unaweza ukaziona tano hapo kwa ukaribu kabisa, kwenye mabega, kwenye mikono zimewekwa kabisa live bila chenga, zile tano walizopigwa watani kule. Sasa tunaendelea pia, lakini tano pia zimekuwa ni desturi ya Yanga, timu nyingi zimefungwa tano, sio tu hiyo ambayo wana Simba ndio walipigwa tano, lakini timu zingine pia zilipigwa tano. Kwa hiyo naona ni msimu wa tano tano, kwa hiyo wameona wakaamua watoe na hizo jezi kuonyesha shukrani kwa wachezaji wetu ambao waliweza kutoa hizo tano. Sasa tunakuja kwenye jezi ya mwisho, hii ni third kit ambapo inakuwaga ni nyeusi. Sasa this time imekuja nyeusi kweli kweli, yani nyeusi na nyeupe fulani hivi, amazing kabisa. Unaweza ukaiona ukaitazama kwa makini, na pia nitakuonyesha jinsi gani wachezaji wameivaa na wamependeza pia kwenye hii jezi nyeusi. Huyu hapa mwamba kabisa Azizi Ki Stefano ameweza kuvaa jezi yake nyeusi barabara kabisa, amependeza na bridge yake nyeupe hapo, basi amekuwa swadakta sana. Sasa tunaendelea na wachezaji wengine ambao wamevaa hii third kit ama away kit, unaweza ukawaona na wenyewe wanavutia. Yanga raha sana wenyewe, ndivyo nakwambia. Hizo ndio comment nyingi za wananchi huko kwenye mtandao wa Instagram. Basi ndakuonyesha tena, hiyo ndio jezi nyeusi jamani. Hizi ndizo jezi zote tatu zimekamilika, jezi ya kijani, jezi ya njano na jezi nyeusi, ambapo Yanga wamekuwa favorite sana wa hii jezi nyeusi, wenyewe wakikwambia inawaletea bahati kweli kweli. Of course rangi nyeusi ni nzuri. Rangi ya Mwafrika, rangi ya Tanzania. Kwa hiyo tunaendelea, hii ndio jezi ambayo Prince Dube Mpumelelo na yeye ameivaa kuwaonyesha kwamba inakaaje mwilini kwa wachezaji, mwilini mwako wewe mwanaume ukivaa, hata wanawake pia mkivaa. Sasa mimi niwaambie tu jezi yangu ambayo nimeichagua kwenye hizi jezi zote tatu ni hiyo ya kijani. Kwangu imenivutia zaidi kuliko hizo jezi zingine.